Zitakazovaliwa katika mechi za utangulizi. Kama unavyoziona zinapendeza, zina hali nzuri, na hawa ndo wawakilishi wetu katika jezi hizo. Mtasimama pale. Na pia wakati tunaendelea kuchukua picha huku, naomba niwakaribishe jezi zitakazokuwa ni official kati ya timu Dickson Job na timu Kibwana Shomari kwa msimu wa 5 wa Wape Tabasamu. Karibuni sana.
Bwana, asa hapa naomba tukirudi kidogo, maana tunawapa shida sponsors wetu wale kwenye kuona. Najua nataka tupate matukio, lakini tuweke kidogo au kama uko hapa mbele basi kidogo tu tutoe view kwa sponsors wetu nao waone kile ambacho wanakipata. Kwa hiyo tuko na jezi za aina mbalimbali na hapa tayari unaweza kuona jezi ambazo zinapatikana. Hizi hapa, ngoja nisogee hapa mbele. Hapa nitawanyima sauti hao. Okay. Sawa. Hizi hapa zitakuwa zinatumika kwenye mchezo wa awali, hii na hii. Hapa tuna Sinotruk ambapo tumepata kutoka kwa ndugu yetu hapo Sinotruk. Tunashukuru sana kwa kutuunga mkono kwenye jambo hili hapa, Mr. Patrick. So hapa tuna Sino, lakini ndugu yetu wa Azania yeye yuko zake hapa na anaendelea kuenjoy mileage yake ambayo ameipata hapa. Wote tunafahamu thamani ya hizi jezi zitavaliwa na watu wakubwa sana. Kwa hiyo utapata picha zako ambazo zitakupa kitu ambacho kitakuwa kinafanania na kile ambacho umetugusa katika namna moja ama nyingine. Kwa hiyo shukrani kwa Sinotruk, lakini shukrani kwa Azania Bank ambao mliamua kutunga mkono dakika za mwisho kabisa, lakini mlionyesha nini maana ya kuunga mkono jamii. Kwa hiyo tunashukuru sana Azania. Hii hapa ina GSM Spaghetti hapa, kwa hiyo GSM Tanzania hapa napo Tanzania ni nini, mambo yanakuwa mengi. Yes, kwa hiyo GSM Group nikisema hivyo ndio inakuwa ni party. Kwa hiyo mko hapa na spaghetti Neema, tutaomba hela zaidi. Tutaomba hela zaidi Neema, maana huwezi kupendezea hivi kwenye jezi. Alafu tunakuja kuchukua ziada. So ndugu zetu wa NBC nao watakuwa wako hapa wanapata wana enjoy mileage yao ambayo wameshiriki na sisi. Kwa hii ni kutoa value pia kwa wadhamini mbalimbali ambao wametuunga na kutushika mkono. Hawa ndio ambao walikuwa wamehitaji kufanya hivyo, lakini tutakuwa na jezi, zile jezi za main match. Zile jezi za main match tutakuwa na jezi hizi hapa aina mbili. Hizi ndio zitakuwa kwa ajili ya mchezo mkuu na hizi ndizo ambazo zitapatikana sokoni sasa hivi. Tuna hii hapa nyeusi. Ieleweke kwamba hapa palipovaliwa sio kwamba ndio fulani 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 fulani. Ndio, hamkai kusema hizi za timu gani, tumewavalisha ili tuweze kudisplay na nyinyi muweze kuona, si ndio? Kwa hiyo tuna hii hapa ambayo ni nyeusi, lakini tuna hii hapa ambayo ni ya njano au yellow, si ndio? Yellow. Kwa hiyo hapa kuna GSM Cola ambaye ndugu yetu kupitia GSM Beverage yeye alituunga mkono kwa udhamini wake, tunashukuru ameendelea kukaa hapo kuenjoy na yake kama mdhamini mkuu. Lakini pia hii hapa ina GSM Energies. Hii nadhani ni zao jipya la hivi karibuni, lakini waliona tija na umuhimu wa kutuunga mkono na wao wameenjoy mileage yao ya kukaa hapa. Upande wa huu kushoto tuna partner wetu ambaye ni GSM Foundation, yeye ameendelea kukaa hapa katika upande wa kushoto, lakini bosi wetu pale CRDB Insurance yeye yuko zake hapa, atakuwa na enjoy mileage yake kwenye mchezo mkuu na amechukua mileage yake. Tutakuja kuchukua ziada mwaka kesho. Kwa hiyo bwana, tuchukue kabisa kwamba CRDB Insurance mwaka kesho. Kwa mwaka kesho unakaa wapi bosi? Mbele. Unataka kukaa mbele mwaka kesho. Basi. Nadhani moja itakuwa CRDB Insurance mwakani mbele. Kutokana na maelekezo bosi. So hizi jezi zetu ambazo zitakuwa zinapatikana na bei yetu ni bei elekezi kabisa. Bei elekezi ya jezi hizi ni shilingi 25,000. Sawa. Bei yetu elekezi ni shilingi 25,000. Hatuko kwenye kushindanisha bei na mtu, lakini tuna uhakika ndugu yetu leo ametupa quality nzuri sana ya jezi. Nimeziona jezi za ligi kuu, za timu nyingi za ligi kuu. I can assure you, hii jezi ina quality bora kuliko timu zote za ligi kuu. I can assure you. Ukipata nafasi ya kuishika utaona ina ubora mkubwa kuliko jezi yoyote ya timu ya ligi kuu, na sio tu ubora wa kitambaa, Lakini kwenye jezi zitakazoanza kuachiwa kuelekea msimu ujao, nadhani waanzie hapa kwanza kushindana. Yaani waanzie hapa kwanza kujitafuta kama bwana, watakapokuwa wanaanza kurelease utawaambia na wengine pia kwamba tumeanza na jezi kali. Kwa hiyo standard imeshaanza kusetiwa. Ukija na jezi yako ya msimu ujao maana yake inaanzia hapa. Imezidi wakitabasamu, ndio tunaanzia hapo kabla ya kwenda kwenye mambo mengine. So tuna bei elekezi kabisa ya shilingi 25,000 na jezi hizi zitapatikana kwenye maduka ya Vunja Bei. Hiyo ieleweke. Kuanzia leo jioni jezi hizi zitapatikana kwenye maduka ya Vunja Bei kwa bei ya shilingi 25,000 zitapatikana jezi hizi. Kwa hiyo nadhani mimi nitakuwa nimemaliza kuelezea kidogo ni detail kuhusiana na jezi hizi. Mengine nadhani sasa tuingie kwenye ununuaji. Ndugu yangu, tunashukuru sana kwa ushirikiano wako. Nilisema kwamba tunashirikiana na